Alhamdulillah. Nadhani itakuwa imeshaanza recording. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya Rabbi. Karibuni tena. Sauti yangu kidogo, sauti yangu iko vizuri, bali unajua mtu akitoka kula alafu anahemea juu juu, kila kitu kimerundikana kwenye tumbo. Kwa hiyo hapa anahemea juu juu, labda nimetoka kumaliza sasa hivi. Alhamdulillah, lakini niko vizuri na tunaweza kusoma ikiwa nasikika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafute pumzi. Tupo katika darsa ya madda na alhamdulillah leo huenda tukaimaliza insha Allah. Ni siku ya leo, kesho insha Allah, Allah akipenda kesho tuwe tumemaliza ili tuifanyie mtihani. Wiki inayokuja nadhani Idi itakuwa Ijumaa na ingine itakuwa Jumamosi. So tunaweza tukasoma hizo siku japo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, and then siku ya Arafa tukawa tumestop kusoma sababu kesho yake tunaamkia Idi. Hizo siku mbili tutapumzika, Alhamis na Ijumaa inshallah. Kwa tutasoma kuanzia leo mpaka Jumatano, tutapumzika hiyo Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, insha Allah Jumatatu Allah akipenda ndio tutakuja kuendelea na class yetu. Nimeshare kitabu pamoja hapa katika skrini yako. Oh, so huku hichi ni kitabu cha tajwid. Alhamdulillah, tumefika mbali sana, tumefika mada sikutarajia kama, actually sio matarajio yangu kwamba tungefika huku na bado tuko wengi. Alhamdulillah. Hii ni namna gani mtu anaona ile thamani ya kile anachokisoma na amekilipia. Hiyo inatufanya sisi pia tuone furaha, yani nipate hamasa kwamba okay, mtu kalipia na bado yupo darasani, tofauti na kwamba ingekuwa ada tena umetuachia sisi. Actually huwa naona jisikia vibaya sana. Alhamdulillah. Lakini yote na yote ni Qur'an iwe baraka kwetu sisi katika siku yetu unayoianza, tunayoianza, basi iwekee ratiba kwamba isipite siku hujaisoma hii Qur'an. Tulimaliza madda wajib muttasil, jaiz munfasil. Hizi ni madda mbili ambazo zinafanana. Oh, afwan, naomba nifunge. Okay. Maddu tumezisoma nyingi, maddu tabi'i, maddu albadal, maddu iwadh, maddu aridh lisukun. Ikiwa kuna ambao nimeruka utanifahamisha. Maddu wajib muttasil, and ya sita maddu jaiz munfasil. So leo insha Allah tunaendelea hapa katika aina za madda, na hizi zote utaziona, ikiwa utakuwa msomaji wa Qur'an. Hakuna pepo ya msikilizaji wala ya mzungumzaji, pepo ni ya mtekelezaji. Wewe ukatoka hapa wafungua mashafu sasa kukifanyia mazoezi, pepo ipo na wewe. Tunaingia katika aina ya mwisho ya madda ambayo inaitwa maddu lazim. Maddu lazim ni aina ya madda, lakini madda hii ina aina mbili. So hii inabidi uwe makini kidogo usije ukaichanganya. Okay. Usije ukaichanganya hii madda. Maddu inaitwa maddu lazim.
Baadhi ya swali kabla tujaendelea kwenye comment, anasema Ustadh, in case hamza katika maddu jaiz I think jaiz munfasil ipo, alafu katika neno linalofuata hamza inaanza pia, itakuwa hiyo ni maddu jaiz munfasil. Nadhani ushaniambia hapo. Hiyo ni maddu jaiz munfasil, yaani ikiwa tu neno limeishia na madda alafu neno linalofuata ni la hamza. Pole sana, I think zitakuwa zinachanganya ikiwa labda haujafanya zoezi pia, lakini ikiwa umefanya zoezi kwenye group, oh, hapo na imani wewe mwenyewe ukipitia zoezi lako au kwenye group wanaposoma zoezi, that why tunataka japo mwalimu anatusikiliza, lakini kwenye group pia tunasoma zoezi. So hiyo inarahisisha yule ambao anasoma mfano wa maddu fulani alafu anaisoma ili anaisikiliza pia anapata picha. Actually haichanganyi, mada ni nyepesi sana, itachanganya kidogo, yani kidogo, lakini na imani haivuki 80%, 20 tu huenda ndio ikawa inakuchanganya. So ukifikiria maddu tabi'i, alif au ya zinazovutwa haraka mbili, maddu badal, hamza ikivuta herufi, maddu iwad, maddi ya tanwini, maddu arid lisukun ni maddu tabi'i, lakini ikiwa unakwenda kusimama ibakisha herufi moja tu mbele. Oh, maddu lin niliruka. Maddu lin ni wau sakina, wau sakina ikiwa nyuma kuna fatha na imebakisha herufi moja tu usimame. Okay. And then maddu wajib muttasil, hii sasa ni maddi ambayo inakuwa na kialama kabisa, tunaita maddi kuanzia 4 mpaka 5 zinaanza hapa, lakini hii imeitwa wajib muttasil, it means madda na hamza zipo kwenye neno moja. Jaiz munfasil, madda na hamza maneno mawili tofauti. Hii madda ipo mwisho, lakini neno linaloanza linaanza na hamza, hiyo ni jaiz. And then leo tunasoma nyingine inaitwa maddu lazim. Maddu lazim, hii maddu lazim ina aina mbili. Allahu akbar, subhanallah. Nilikuwa nina njaa sana funga ya leo sikula daku, kwa nimekula haswa. Allahu akbar. Maddu lazim imegawanyika sehemu mbili, maddu lazim kalimi and then maddu lazim harfi. Yeah, mpaka sauti naona kama inapotea, so tuvumiliane. Actually Allahu a'lam. Kele kwanza, maddu lazim zipo sehemu mbili. Kuna moja inaitwa maddu lazim kalimi, unaweza kwa tafsiri maddi ya lazima, maddi ya lazima kalimi, kalimi katika neno. Unajua sikufunga tokea nimemaliza sita, nasema huu sasa hapa napumzika. Subhanallah. So nimechukua ile break ya kupumzika, alafu ndo nikakutana na funga. Unajua ile sasa tumbo halijazoea, tumbo limezoea kula, alafu lilikuwa sijala, kwa hiyo leo nimekula hasa. Yani subhanallah. Nashukuru Mungu sio mwezi wa Ramadhani kwamba ningeenda tarawih, sijui ningekuwa na swalije hapo. Maddu lazim ipo aina mbili, maddu lazim kalimi. Tukisema maddu lazim kalimi, maana yake maddu lazim, maddi ya lazima. Kalimi maana yake ni neno. Kiarabu kalimi inatafsirika Kiswahili ni neno. And then maddu lazim harfi. Ukisema maddu lazim harfi ni maddi ya lazima kwenye herufi. You see? So hii maddi imegawanyika sehemu mbili. Kwanza nataka hapa tuelewane. Cheka lakini ikiwa unaelewa. Ikiwa hauelewi tafadhali kuwa wambuzi hata kama mwalimu akachekesha vipi. Kwa sababu sichekeshi bali tunasoma. Kuna muda tu tunatoana, lakini usicheke ikiwa hauelewi. Subhanallah.
Subhanallah. Kuna mwanafunzi alinifuata akaniambia, mwalimu nichekeshe. Subhanallah. Wewe ndio unafikiria. Ona basi ndo wanafunzi wangu nichekeshe. Ya kufundisha unaniambia nikuchekeshe. Tena anakufuata inbox. Allahu Akbar. Maddul lazim kalimi and then maddul lazim harfi. Maddul lazim kalimi and then maddul lazim harfi. Hii ipo na zenyewe zipo sehemu mbili. Tumeweza tafsiri. Tukisema maddul lazim kalimi, maddi ya lazima kwenye neno. Maddul lazim harfi, maddi ya lazima kwenye herufi. Ziko mbili. Maddul lazim kalimi and then maddul lazim harfi. Maddi ya lazima kwenye neno, maddi ya lazima kwenye herufi. Sasa aina za hapo tunazidi kutembea hivyo. Tumesema hii inaitwa jina moja nini? Maddul lazim. Maddul lazim ziko aina ngapi? Ziko aina mbili. Maddul lazim kalimi, maddul lazim harfi. Alafu na hizi tena maddul lazim kalimi na yenyewe iko aina mbili. Hivyo hivyo tena maddul lazim harfi iko tena aina mbili. Okay? That's why huwa na take break. Class yetu sisi ni ya make it fun. Make it hata tukiwa tunaita make it fun, it means sio tu tunaenda wambuzi, bali tukisema fun ni fathaten, fun must be fun, ili sasa tusichokane, darasa ikawa bored ukaishia njiani. Sometimes furahi lakini unaelewa kuliko wewe unamngojea tu mwalimu aseme kitu alafu utabasamu and then uendelee kupika. Oh, ningoje tu pale mwalimu, rudia hapo, umesemaje tena nicheke, alafu uendelee na mambo yako, darasa hujasikia. So make it fun, lakini katika hali ambayo tunaelewa. Maddul lazim ziko aina ngapi? Ziko aina mbili. Ya kwanza maddul lazim kalimi, ya pili maddul lazim harfi. Hii maddul lazim kalimi tena iko aina mbili. Maddi ya lazima kwenye neno kuna muthaqqal, mukhaffaf. Hivyo hivyo katika maddul lazim harfi kuna muthaqqal, mukhaffaf. Sikilizane kwa makini. Maddul lazim ndio tunayoiongelea hapa. Maddul lazim zipo aina mbili kwenye neno, maddul lazim kalimi, maddul lazim harfi. And then maddul lazim kalimi zipo aina mbili, muthaqqal, mukhaffaf. Muthaqqal maana yake nzito, mukhaffaf nyepesi. Zote zinavutwa haraka mbili. Imeandikwa 6 beats, 6 beats. It means zinavutwa haraka sita. Subhanallah, sorry. 6. Muthaqqal inavutwa haraka sita, mukhaffaf inavutwa haraka sita. Hivyo hivyo katika herufi haraka sita. Nadhani hakuna ambayo tumesoma inavutwa haraka sita. Ndio hii hapa. Maddul lazim yenyewe inavutwa haraka sita. So unaweza ukaona kabisa namna gani ilivyokuwa inahitajika kuwa ndefu. Maddul lazim kalimi and then maddul lazim harfi. Zote kuna muthaqqal, maana yake kuna nzito na kuna nyepesi, na huku kwenye herufi kuna nzito na kuna nyepesi. So tuanze kuichambua moja moja. Tumesema maddul lazim ya kwanza nini? Kuna maddul lazim kalimi muthaqqal na kuna maddul lazim kalimi mukhaffaf. Hapa tumeanza kuichambua hapa. Tumeanza kuichambua hii maddul lazim kalimi. Tumeitafsiri maddi ya lazima kwenye neno. Alafu tukaanza na hichi kipengele chake. Kwa hiyo tumeanza hivi hapa. Okay. Tumeanzia hapa maddul lazim kalimi muthaqqal ndo nini? Okay. Hapa ndo tunapoanzia. It means huku nyuma kote tumeshaelezana. Maddul lazim ni nini? Maddi ya lazima. Imegawanyika aina za maddul lazim maddul lazim kalimi na harfi. Tupo kwenye kalimi. Tupo kwenye maddul lazim kalimi.
Alafu sasa tunataka tuielewe hiyo maddu lazim kalimi muthaqal ndo nini? Kalimi tumesema maana yake ni neno, kalima. Ningesema kalima, kalima, toa kalima, toa kalima kidogo, toa neno. Okay. Maddu lazim kalimi muthaqal, maddi ya lazima kwenye neno alafu ni nzito ambayo inavutwa haraka sita. Ni ipi hiyo? Anasema sasa tuifahamu hapa. Actually kama tuko pamoja. Yeah, oh mashallah, shukran. Madul lin pia tunavuta mpaka sita. Nadhani ile inaanza 2, 4, 6. Shukran. Lakini tukasema ile ni the better, hata usio unafikiria nivute 2, 4 au 6. Kati na kati, huo unavuta tu 4. Haushurutishi kuvuta 6, haushurutishi kuvuta 4, haushurutishi kuvuta 2. Ila hii unashurutishwa kuvuta 6. Sema ikiwa herufi ya madda itafuatwa na herufi yenye shadda, herufi ya madda ikifuatwa na herufi yenye shadda, msomaji anatakiwa kuongeza muda wa kuvuta. Herufi ya madda hapo itavutwa zaidi, sio tena mbele kukiwa na hamza, kwa sababu kwenye wajib muttasil jaiz munfasil tumesoma mbele kuna hamza kwenye neno moja, mbele kuna hamza kwenye maneno mawili tofauti. Lakini hapa madda mbele yake kuna herufi tofauti na hamza, maneno haijalishi ni maneno mawili tofauti, no, mbele tu hakuna hamza, mbele kuna herufi ina shadda. Hiyo inaitwa maddu lazim kalimi muthaqqal. Sharti ni nini? Mbele kuna herufi ina shadda. Mfano tena turudie, maddu lazim kalimi muthaqqal. Anasema ikiwa madda itafuata na herufi yenye shadda, msomaji anahitajika kuvuta madda hiyo kwa urefu zaidi. Mfano tukisema neno tutumie hichi chenye quality kuifahamu maddu lazim kalimi muthaqqal, nasema as-sakha fa idha jaat as-sakha. Nadhani unaweza ukawa unaliona hili neno hapa, fa idha jaat as-sakha. Hii sad ina madda, sad ina madda na herufi ya mbele yake ni kha ina shadda. Utakuwa uangalie madda, herufi ya mbele yake iwe na shadda. Katika hali hii utatakiwa, inaitwa madda gani hii? Maana mbele tena sio hamza, no, huku hatuangalii hamza, tunaangalia tu herufi, je, ina shadda, and then inaitwa maddu lazim kalimi muthaqqal. Mbele iwe kuna herufi yeyote, eiwa, herufi yoyote, herufi yeyote. Mwalimu, naomba kujua katika aya ya 4 kama si ya 5, suratu Sabe. Sabe, sijaelewa sura gani? Maanisha saba i. Naomba niandikie vizuri hilo jina hapo, Makia. Haya, sioni kama kuna swali mbele. Ustadh, in case, oh, nadhani hili nilishajibu. Haya, kwanza tumeifahamu hii hapa, tuko kwenye hii ya leo. Pole. And then tukasoma tena, angalia madda hii hapa mbele, ikiwa kuna shadda inaitwa maddu lazim kalimi muthaqqal, maddi ya lazima kwenye neno nzito. Na hii kuna usomaji ambao ni the best, ni the best. Unaweza ukaisoma kuvuta tu sita kawaida, Lakini the best katika usomaji wa hii madda inasomwa fa idha jaati tam, yani ikiwa unaenda kudaka mim kunakuwa na kama kibams cha kwenda kudaka mim. Tam, you see, fa idha jaati tam, you see hicho kibamsi. No way, unaweza ukasema fa idha jaati tammatu. The best katika usomaji hapo, akati unaenda kudaka ile mim, herufi yenye shadda mbele, basi unafanya kama unairukia hivi atta, you see, mwisho kama umepandisha sauti kwenda kuirukia ile madda, ile shadda, sorry. Hii ni njia mojawapo ya usomaji maddu lazim kalimi muthaqqal. Fa idha jaat at-tam, you see, ammatil, fa idha jaat at-tammatul kubra, hivyo, na sio fa idha jaat at-tammatul. Weka kibams ukiwa unakwenda kuidaka hiyo herufi yenye shadda. Fa idha jaat at-tam, you see, kuna kiton kina change hapo. Hiyo ni the best katika usomaji huu. Ukisoma tu kuvuta sita kawaida na ukakaza mim, hakuna shaka, lakini hicho kibams kinaboresha zaidi ugenius wako. Au dalla dalla ghairi almaghdubi alayhim wala dhall, see, wala dhalli, ibghalli, naweka kibams. Alhamdulillah, I think nitakuwa nimeeleweka hapo kwenye hii maddu lazim kalimi muthaqqal, maddu lazim kalimi muthaqqal. Haya, naomba nirejee kidogo kwa yule ambaye atakuwa amechelewa pia apate mwongozo, na kwa yule ambaye tulikuwa kuanzia mwanzo iwe ni kwa ajili ya yeye kuilainisha vizuri zaidi. Tutarejea kwenye hichi kitabu cha English. Leo tumeanza hapa maddu lazim. Maddu lazim tukasema iko aina mbili. Maddu lazim iko aina mbili. Ya kwanza inaitwa maddu lazim kalimi na ya pili inaitwa maddu lazim harfi. And then tena hizi maddu hizi maddu lazim kalimi zipo aina mbili: maddu lazim kalimi muthaqqal, maddu lazim kalimi mukhaffaf. Na leo tumeanza na hii. Leo tumeanza na hii ya kwanza, muthaqqal. Muthaqqal, it means chukua jina zima, maddu lazim kalimi muthaqqal. Alirejea sana mara nyingi ili na wewe ulihifadhi. Ni lirefu jina lake, kama ilivyo mada yake pia ni ndefu. Maddu lazim kalimi muthaqqal. And then hiyo ndio tumemaliza leo. Mifano yake tukasema ikiwa madda yeah, ni hivyo. Hii madda bado ni ndefu, I think tunaiona ilivyo ndefu, bado tupo kipengele cha kwanza. Inshallah tena kesho tutakisoma cha pili yake. Muthaqqal, tukiongelea kalimi maddu lazim kalimi muthaqqal ni ikiwa madda imekutana mbele na herufi yenye shadda. Madda ikikutana na herufi yenye shadda, hapo msomaji atatakiwa kuvuta haraka sita. Okay? Hii tunayoongelea ni ile madda ambayo juu ina kialama kabisa cha kwamba vuta zaidi. Hii inavutwa haraka sita. Yeah, inaitwa maddu lazim kalimi muthaqqal. Yeah, hili ndio jina lake. Haya, mifano nategemea wewe pia unaweza ukanitafutia ya mifano ya hii madda, japo pia tunaweza tukafanya mazoezi kidogo And then tumalizie ya pili yake. Mazoezi ikiwa umepata aya. Napendekeza pia tusisome haya maneno mimi nishakusomea. Ikiwa kuna aya wewe umeipata, basi hebu weka alama ya mkono juu alafu nisome. Zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana. Maddul lazim kalimi muthaqqal. I think hata mursalat ukhti, okay. Ukhti Husna, unaweza uka unmute hapo. Ni lazima ivutwe sita.
Nisome. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tunakusikia?
Wanisikia?
Ya, nakusikia hapo. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-haqqatu mal-haqqa.
Aywa, barakallahu fik, mashallah. Al-haqqatu mal-haqqa. Mashallah, shukran. So you see that example? Alhamdulillah. Hii ni lazima ivutwe sita. Okay? Sita. Sijui ni njia gani ambayo itafanya usivute sita. Okay, Brother Fahmi, I think umepata mfano. Just watatu, alafu nadhani tutaendelea na mwishoni tena tutasikilizana tena mifano. Brother Fahmi kaweka mkono juu, Fahmi Adan. Ikiwa naam. Nadhani kuna mtu ka unmute lakini simsikii sauti. Kama Fahmi bado anaweza kasaidiwa na Brother Hafidh. Mfano tusisome yangu, yani wewe utunge, wewe utafute kwenye Qur'an wako.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Hello Brother Hafidh. Tena? Ya tena?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Was-saffati saffa.
Barakallahu fik, mashallah. I say mfano mzuri sana. Let's see this exercise, mfano aliosoma Brother Fahmi hapa. I think kuna kitu tutakipata pia. Wasafati saffa. Mashallah. Hii tunaposema vuta haraka sita, nimeshare mashaf hapa. Afwan. Oh, subhanallah. Okay. Okay, I think inaweza ikawa imetokea kwenye kila mashaf ya mtu. Wasafati saffa. Hii aya kuna kismall madda hapa and then juu kuna kimkato. Juu kuna kimkato. Hii madda chini ki alif madda tu kikiwepo ina maana ni maddu tabi'i, kama hapa safati ifa maddu tabi'i haraka mbili. Lakini ukikiona hichi kilichopo juu kina maana ya zidisha, isiwe tena mbili bali zidisha. So mbele kukiwa kuna herufi yenye shadda, hii ndio tunaiita maddu lazim kalimi muthaqqal. Kwa nini muthaqqal? Muthaqqal maana yake ni kwamba herufi inayofuata ina shadda nzito. Kwa inaitwa nzito kwa sababu herufi yake inayofuata mbele ina shadda. Yeah, shukran brother Hafidh. Okay.
Tuimalizie just hichi kipengele cha
Ustadhi, samahani kidogo hapo, unakuwa hiyo unakaza huku unavuta na mbele ukifika unakaza tena unavuta, ama sijaelewa hapo kwenye kusoma.
naam. Aha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasafa. Yes, mwanzo kabla hujakaza unakaza, kabla hujavuta unakaza. Was umekaza, wasa alafu unavuta kwanza.
So,
Wasa, na tumesema hicho kibamsi ni muhimu. Wasa, you see, wasaf, unaidaka fa. Wasafati safa, kwa unakaza kabla na unakaza baada ya kuvuta.
okay.
Okay.
Shukran.
Kwa shadda inabaki pale pale. Haya, tumalizie, I think itakuwa vizuri tuisome leo leo na hii mukhaffaf, ili kesho inshallah Ijumaa tu tumemaliza hii kalimi. Nadhani kesho tunaingia kwenye hiyo ya pili yake. Kesho tumalizie madul lazim yote inshallah. Ya pili ni nyepesi, anasema madul. Kumbuka tuko hapa, hii ndio mwongozo wetu. Muthaqqal kwenye madul lazim ndio tumeimaliza, ambapo ni neno likiwa mbele yake kuna herufi na shadda. Sasa tuje hii ya pili yake ambayo ni madul lazim kalimi, tusisahau madi ya lazima kwenye neno nyepesi. Kwa nini imeitwa mukhaffaf? So ndo tunaisoma hapa, anasema madul lazim kalimi mukhaffaf ni hii hapa. Ikiwa herufi ya madda itafuatwa na herufi yenye sakina ambayo ipo katika neno moja, msomaji anatakiwa kuongeza muda wa herufi ya madda na maddi hiyo inavutwa haraka sita. Yaani ikiwa herufi ya maddu lazim kalimi, herufi yenye madda, okay, herufi yenye madda ipo na herufi ya subhanallah, herufi ina sakina iko mbele yake. Kuna herufi ambayo ina sakina ipo mbele yake hiyo madda. Katika muda huo msomaji anatakiwa avute haraka sita na inaitwa maddu lazim kalimi mukhaffaf. Mfano huo uko katika Qur'ani, neno moja tu, ambapo utakuta madda alafu mbele yake herufi ina sukun. I think hii hatujaisoma labda kwenye kusimama, lakini katikati ya maneno tu ukawa unajikuta umevuta alafu herufi na sukun kabisa asilia juu. Ni neno moja tu katika Qur'an. Tunasema hivi tena, tulielezea hapa. Ikiwa madda imefatiwa na herufi yenye sukun, msomaji anatakiwa kuvuta n ambayo ipo kwenye neno moja, msomaji anatakiwa kuvuta madda hiyo zaidi na inavutwa haraka sita. Na mfano huo uko mmoja tu kwenye Qur'an, yani ni neno moja tu limekuja hivyo kwamba kuna madda alafu mbele kuna herufi yenye sukun. Hii inasomwa alana, alana. Hii tu ndio inaitwa maddu lazim kalimi mukhaffaf. Maddu lazim kalimi mukhaffaf. Kwa nini ni mukhaffaf? Kwa sababu mbele herufi yake ina sukun. Ile kwa nini ile ya kwanza tumesoma muthaqqal, kwa nini? Kwa sababu mbele herufi yake ina shadda. Alhamdulillah. Nadhani mifano ipo mingi sana ambayo mukhaffaf, khafif imetokana na kitu khafif. Khafif kitu chepesi. Mukhaffaf tafsiri yake kitu chepesi. Hichi kitu ni hafifu, hichi means chepesi. Yeah. So nikisema al-ana, hiyo ni madi ya lazima, lazima usio wasema tu al-ana. No, no, no. Al-ana hivyo, japo ni moja tu kwenye Qur'an, ni neno hili tu latwe pia imewekewa jina lake hivyo na aina yake kwamba hii ni mukhaffaf.
Usio kaniambia hapa hamza imevuta herufi, akasema hamza imevuta herufi. No, hii sharti la maddul badal ni hamza inavuta, lakini mbele kusiwe na herufi na sukun. Lakini hii madda mbele kuna herufi ina sukun, inafata lam. Ana, labda hii ya pili yake huku, hii ya pili yake ndo maddul badal, lakini hii ya kwanza maddul lazim kalimi, subhanallah, ya maddul lazim kalimi mukhaffaf. Jina lake refu, labda kulitaja tu itachanganya, lakini kwenye kusoma haiwezi kukuchanganya, bali utaifahamu hata kama labda ulihifadhi kwa Kiswahili itakusaidia pia. Aina mbili za mada tunazirejea kwa ufupi sana. Maddi, tuko kwenye aina inaitwa maddul lazim. Hii maddul lazim imegawanyika sehemu mbili, maddul lazim kalimi, maddul lazim harfi. Leo tumesoma tu hichi hapa. Maddul lazim kalimi inayo imegawanyika sehemu mbili, muthaqqal, mukhaffaf. Nzito ni ipi? Tukasema nzito ikiwa madda mbele yake kuna herufi ina shadda, hii inaitwa maddul lazim kalimi muthaqqal. Mukhaffaf ni ipi? Mukhaffaf ikiwa madda mbele yake kuna herufi ina sukun, hii inaitwa mukhaffaf. Hizi ndio tumezisoma leo na mifano tumeiona. As-sakha, hii hapo, hii ni mifano ya maddul lazim kalimi muthaqqal. Ile mingine, ule mmoja tu mukhaffaf ni ule mmoja tu kwenye madi ya lazima kwenye neno. Tukumbuke tunasoma neno, na kipande cha pili insha Allah tutakuja kusoma kinaitwa maddul lazim harfi. Harfi ina maana madi ya lazima kwenye herufi. Kwa hiyo insha Allah hiyo tutakuja kuisoma kesho ili tuimalize. Kwa mwenye swali lazima ivutwe haraka sita na jina lake ni hili hapo. Tapendeza kama utahifadhi jina hilo hilo tu. Ikiwa unalifahamu lingine pia tuambie, lakini hili hili linatosha. Maddu lazim, ile maddu wajib muttasil, maddu jaiz munfasil, maddu kesh, maddu kesh. Okay, alhamdulillah. Ikiwa hakuna swali tapendeza kama sasa tutata.
Salam mwalimu.
Naam, wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, mimi sina swali kwenye hii mada, lakini ninaomba ushare masaf Suratul Hadid aya ya 17, ninaomba unisomee hiyo sehemu.
Karibu. Naam. Okay. Sura ya 17. Wewe ndio uliuliza kwamba kuna madi kwenye aya ya ngapi? Nadhani kuna
No, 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 no. Sura Al-Hadid aya ya 17.
haya, okay. Kama kuna mada unaona inakuchanganya vizuri, tuambie sasa hivi tuifanyie marekebisho, tuifanyie kazi. It means tunaendea mwisho wa mada hivi. Kuna mada mwalimu, hii hatuijui ni mada gani, hebu nifahamishe, tuiwekee kundi lake. Aya ya 17, i'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha qad bayyana lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Naam, ndio hiyo. Swali lako hapo sasa.
Hapo mbona swali langu liko hivi, kwa nini hapo umeanza na ya wakati ipo hamzatul wasl imefuatiwa na hiyo ain yenye sukuni?
Na kwa nini imeanza na
Hiyo aya inaanza na hamzatul wasl lakini inafuatiwa na ain yenye sukuni. Kwa nini umeisema ya?
nimesema i'lamu, au nimesema ya vipi?
I
Ain, i'lamu hivyo, i'lamu. Nimesema ya?
Oh.
No, hausemi ya hapo, labda kama mtu akawa amepita haraka akasema ilamu, no, lakini sijasema hivyo, i'lamu hivyo.
Hamza inasomwa kwa kasra, hamzatul wasli, kwa sababu herufi ya tatu ina fatha. Kanuni yake. Herufi ya tatu ikiwa na fatha au kasra inasomwa kwa kasra.
I'lamu.
I'lamu, lakini ni ain hapo. Na hii ya hapo mu, hiyo ni madda gani? Hiyo ni maddu jaiz munfasil. Alhamdulillah, shukran. I think kuna ukhti pia aliuliza hapa, lakini nishasahau ile swali lake, nilimwambia rejee, hajarejea.
Salamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kuna hizi kama kalla, balla, hizi ni mada
Maddu tabi'i.
Maddu tabi.
Kalla bal tuhib, hiyo ni maddu tabi'i, nature, haraka mbili.
Manake hizo ndo ziko nyingi, kalla na ile illa na ziko nyingi.
Aiwa, illa, aiwa, ya sahihi, lakini bado inavutwa haraka mbili hivyo hivyo.
Okay. Hata ikiwa kama hivi wala uksim.
Ya, hiyo ni maddu. No, hiyo tayari hapo, hiyo ni maddu, hiyo ni maddu jaiz munfasil. Mbele kuna hamza wala, tena ukiangalia inavutwa sana hiyo wala u, tayari mbele kuna hamza na ni maneno mawili tofauti. Wala ni neno lake, uqsimu ni neno lake.
Oh, okay.
So hiyo inaitwa
So okay. Manake hii la uksim yenyewe ni la uksim na la uksim na wala uksim.
aiwa, aiwa, la ni neno lake, alafu la, ukisema tu la,
Ehe. Ni peke yake.
hiyo ni neno lake najitosheleza. Uqsim pia ni neno lingine. Kwa hiyo tayari hapo ni jaiz munfasil. Ukisimama hapo inavutwa haraka mbili, la haraka mbili, ukiunganisha ndio inakuwa haraka 4 mpaka 5.
Okay. Ile ya jana hiyo.
Aiwa, I think Ukhti Makia anasema Suratul A'la, Suratul A'la aya ya 5. Okay, tuziangalie hizi mada. I think ndio tunaendea mwishoni. Sidhani kama kuna ambayo tumeiacha zaidi ya hizi ambazo tumezisoma hapo na ambayo bado moja tu hatujamalizia. Suratul A'la, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aya 5, faja'alahu ghuthaan ahwa. Ghuthaa, hii ni maddu wajib, maddu wajib muttasil. Faja'alahu ghuthaan ahwa, you see, wajib. Labda sijajua hapa tofauti ni nini ambayo kama labda sio hii madda, mbele kuna hamza kwenye neno moja inaitwa wajib muttasil, inabaki tu itakuwa ivutwa 4 mpaka 5, wala hauwezi ukaipunguza. Okay? 4 mpaka 5. Tofauti na hapa nyuma, walladhi akhraja. Hii walladhi akhraja, hii ni madda gani kwa ambaye ataweza kuijibu hiyo?
Jaiz.
Ya maddu jaiz munfasil. Hii ni maddu jaiz. It means tofauti yake hapa na hapa ni nini? Hapa unaweza ukasimama walladhi, lakini ukisimama inabaki kuwa maddu tabi'i, tavuta tu haraka mbili. Ukiunganisha jaiz munfasil. So hiyo ndio tofauti yake tu ya hapa na ya hapa. Hii hapa huwezi kusimama ghuthaan, lazima usimamie mbele, sababu hili ni neno moja, hili ghuthaan ni neno moja, lakini walladhi akhraja, haya ni maneno mawili. So sometimes unaweza ukatake break hapa walladhi, kama pumzi yako ndogo, lakini umemaliza neno. Ukisimama hapo, hiyo tena hauvuti hivyo hivyo tena 4 mpaka 5, bali hiyo utavuta 2 tu. Hii inaitwa jaiz, hii inaitwa wajib.
Sasa na hii illa masha Allah.
Aiwa, illa kwanza kwenye la maddu tabi'i, ma maddu tabi'i, shaa. Okay, hii shaa itakuwa madda gani kwa anayefahamu?
Wajib muttasil.
Shaa, aiwa, shaa ni maddu wajib. Hii ni maddu wajib. Kwa hiyo hii na hii ghuthaa hazina tofauti. Ghuthaa na shaa hazina tofauti. It means zipo kwenye neno moja. Tofauti na hii hapa ambayo ni maneno mawili tofauti. Hii inaitwa jaiz. Ikiwa madda na hamza ni maneno mawili tofauti inaitwa jaiz. Madda na hamza ni neno ndani ya neno moja inaitwa wajib. Hiyo ndio different ndogo sana.
Alhamdulillah, I think tumetumia muda mpaka sasa hivi ni saa.
Mwalimu, please, last, please.
Naam.
Subhanallah.
Ninaomba unifungulie Mashaf Suratul Qiyama last verse.
Naam.
Hapo kuna neno nimeshindwa kusoma, limenishinda.
Ah, okay. Alaisa dhalika. Haya, aya ya mwisho Suratul Qiyama. Alaisa dhalika, I think ni aya ya mwisho umekusudia.
Ya hapo kwenye ai.
Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Ala ni madda gani? Maddu jaiz munfasil, kwa sababu na hamza ni maneno mawili tofauti. Labda kihukumu ai, nun ikikutana na ya, nun ikikutana na ya naikumbuka ni hukumu gani? Nun ikikutana na ya,
Idgham.
ya idgham bi ghunna, barakallahu fik. So ala an yuhyiya almauta, mwisho huku kama kawaida inabaki kuwa maddu tabi'i.
Mwalimu,
Example, naam.
mbona hapo unaposema yuho yiyani, mbona kuna ya, naiona ya moja, hiyo ya nyingine iko wapi?
Oh, okay. Hapa hizi ni ya zipo tatu, na kwenye sura hii wameandika maumbo yote ya ya. Ya ya kwanza ni hii ya ina nukta mbili chini, kimkato kipo kwa juu, hii ni ya. And then ya ya pili ni hii ambacho kimeandikwa kwa juu hapa, hichi pia ni ya hichi. Yuhyi ina kasra. Hii ni umbo la ya ndogo. Ukisikia ya ndogo, ya kubwa, ya ndogo ni haka kamkato tu kanawekwa hivi chini, kamewekwa kasra. Hii ni ya. And then ya ya mwisho kabisa ni hii ambayo haina nukta, na haijawekwa nukta kwa sababu gani? Haijawekwa nukta kwa sababu ni umbo lake asilia. Hilo ndo umbo nature la ya hili hapa. Kwa halijawekwa tu nukta kwa sababu ukiliangalia unajua ni ya, ila hili hapa pia limewekwa nukta sababu muda mwingi sana ba inakaa hapa, nun inakaa hapa hapa, tha ji tha zote zinakaa hapa. So imewekwa nukta uifahamu hii ni ya. Hii ni ya ndogo hii. Hii ni ya ndogo. Okay. And then
Okay, hapo hapo ndo palikuwa pananishinda.
okay, barakallahu fik. Mfano wa mwisho ambao nataka tuuone hapa kwenye hii aya ya maddu jaiz, unaweza ukaona hapa wal untha, hii mwisho imewekwa ni madda ya kuvuta zaidi, wal untha, lakini hapa huwezi vuta zaidi, hairuhusiwi. Unaweza ukaona kama mkato cha kuvuta zaidi haka hapa juu, it means ulitakiwa uvute zaidi, lakini hautakiwi uvute zaidi. Kwa sababu gani? Ukisimama haiitwi tena maddu jaiz, hapo itaitwa maddu gani hapo? Hii wal untha
Ustadh.
Maddu tabi. Maddu tabi.
ya inabaki kuwa maddu tabi'i, inabaki kuwa maddu tabi'i, japo mbele imefuatwa na hamza, ila ukiunganisha ndio unatakiwa sasa uvute haraka sita ambazo ka alama chake kako hapa. Zaujaini dhakara wal untha laysa dhalik, hapo unavuta sita, unavuta tano. I think tutakuwa tumeielewa hii mada vizuri. Alhamdulillah.
Subhanaka.
Tusimamie hapo kwa sababu leo ni dakika 52 hii, muda umeenda kidogo. Maswali bado ni mengi, lakini kesho tena haijalishi mada na haraka gani, kesho pia ni
Ni siku. Subhanaka Allahumma.
siku. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Alhamdulillah wa ma'a.